Teacher Shei, I know even the day he commented about this, he know ananichukia. He hates me with because amekuwa na hii tabia ya kudanganya wasichana, wanamtumia. Ndio amekuwa akiwekwa na madem by the way. And after maybe alilipwa zikamweka. So mimi ndiye kuna dem amekuwa akidanganya, no dem ndiye alimwacha na alimwacha juu yangu because after advising the lady, the lady aka open up kwangu na hivyo ndivyo iliisha. So Easter story alikuwa church juzi hiyo ya JCM and all that.
Mama, mama yangu.
Yeah. Yeah, so niko nazo, niko mpaka na hizo messages. Actually Teacher Shei alikuwa na fuel, anafueliwa gari na huyo dem, analipa rent na huyo dem. Si hakuna time Teacher Shei alikuwa anasema anataka kufungua studio. Alikuwa amedanganya huyo dem amtumie 200,000, juu dem ako nje anafanya kazi nje Gulf, amwekee studio. So the lady wakati aliona mimi nafanya story na media, so she wanted like to surprise him. Akaniuliza, akuja inbox akamuuliza, "Hey, nataka ABCD and all that." Nikamwambia, "For who?" Akaniuliza, akaambia, akanitumia kama hii kamera ati niliambiwa ni 150,000. I'm like, kamera yenyewe ni 150,000, hiyo kamera ni 60,000. So that is when I came to learn about Teacher Shei and everything. And that is why uliona, siona kuna kitu alikuja akasema pale chini ati some sijui TikTokers, sijui middle class TikTokers. He was trying to address me.
Luciana, you have information about Teacher Shei.
Ah, yeah. I have information about Teacher Shei.
Now, kidogo tu before you talk, let me show you who you are. Wacha nionyeshe ya watu. Unajua hapa ni evidence, ukweli and truth. Hapa hakuna kupita kando. Hata mimi nikikosea municharaze mpaka asubuhi. Na mimi ndo nimewaambia hivyo. The day I will go against you people, municharaze mpaka nikuje nimwambie guy, nisameheeni. Huyo dem, evidence kwa karatasi. Sisi hatupelekangi ati tunaenda hivi ati tunaongea ni say us. Speak the truth. Uwanja ni yako Luciana.
Okay, acha mi kwanza niongee before nini, before story ya acha tufike kwa Teacher Shei. First of all, time ya mazishi, first of all nani Boniface hakuwa JCM, hakuwa wa youth ya JCM. And time ya mazishi nilikuwa nimeambiwa niongee kama youth wa JCM. Nikakataa. After that sasa ikakuwa nikafanywa nikatrend sana. So after nimetrend, nimeonekana vile nimetrend, nikaambiwa nitakuwa introduced kwa timu ya Kasongo. Nikaambia no, I will never join team ya Kasongo. So ilikuwa inakuja na benefits zake. So because sasa nimetrend, picha zangu zimeonekana and all that, nikaambiwa tutakupeleka kwa Kasongo. Nikakataa. Hii time ya Gen Z movement, wanajua mi ni beshte ya nani? Ni beshte ya naitwaje? Ya Swings. Wakaniambia ni approach Swings nimuongeleshe nimwambie if at all naweza itikia politician wakuje, cause by the way kwa church JCM nilikuwa youth leader na mimi ndiye nilikuwa ule mtu nilikuwa active. Na if at all kuna mtu anaweza pitia video zangu za pale chini, kuna video nilisema niliachilia, nilitoka church na nikasema nimewasamea kwa kile alinifanyia. That was the main reason. So mi nikakataa kabisa. And actually hata hiyo story ya nini ya kwa kina Karuma nini nilicheza chini because I cannot present myself as a youth leader.
Luciana,
Yes?
this is how we have the discussion.
Uh-huh.
Names, who told you? Names. If you're in a position, open your camera. Wewe ulipigwa mpaka na goons. We are not here to talk about naysayers kama zile ule jamaa. I mean. Open your camera. Tell us who told you and what, and that is what we believe in. Simple. I know you fear nothing.
Yeah. I'm sorry guys, nilikuwa nimelala. Hey. Okay. Sasa acha tuanze nirudie from the beginning. The first one niliapproachiwa na naitwaje? Ya mazishi. Nimeanza na ya mazishi after nimetrend. After nimetrend story ya mazishi nikaitwa. Nikaitwa na blogger. Kwanza ni blogger alikuwa ametumwa. Sikumbuki ni blogger mgani but kuna blogger alitumwa kwanza akaniambia. Then from there tukaenda meeting ya youth as leaders. Anaitwa Karanja suggested, Luciana na juu story ya nini ya youth ukue nini usimamie politics Za church kama youth. Nikaambia I will think about it. Story kapita. You know, zilikuwa zinapita kama joke. Then tulikuwa tumekaa hapo nje, tulikuwa na Njoroge James, akaniambia na sio msichana si uliitwa? Nikamwambia eh. Akaniuliza si ukuwe tu unasimamia youth politics alafu utaenda place fulani. Nikamuuliza kwenda wapi? Kaambia hapana. Akaniambia hapana. Tutakupeleka pahali but sasa kuja kama politician umekuja kwa hii church ni wewe utakuwa unaongelesha. Nikamwambia hapana, mimi I won't do that. Mimi sahi I stand for Gen Z and I'm not ready kushikana na any politician because that is what nilikuwa nimestand nayo. So nikakuwa tu nawaza like hizi nini wanaambia, but for that time nilikuwa na hepa sana because already nilikuwa nimeattackwa na goons already, nilikuwa nimeanza kutry, so nilikuwa na avoid a lot of things ku happen. Tukakaa tena, then it was on Saturday tumeenda kuosha church, nikaitwa tena. So kuitwa ilikuwa ni tulikuwa Njoroge James, tulikuwa huyu jamaa anakuwa na kiremba, alikuwa amefunga kiremba, na huyu mwingine anasahaulika, alikuwa patron wa youth. Tukiongea pale akaniambia, "Luciana, you know sometimes it's good you talk as things they are. Hata mkiishi kufightia nini, mkiishi kufightia Gen Z, it won't go anywhere. Unaona? So we fanya hivi, juri trend na you are going in politics, wacha introduce you kwa gava, at least you get something." Mi kaambia hapana, I stand for what I stand. Mimi nilisema I'm against this government and I'm against it. Aya, story kaisha. So unaona like because unajua sasa mimi siwezi fika kwa bishop, so ni hao wako chini wananifuata. Nikakaa tukakaa and then ikakuwa time ya Gen Z kukuja. Nikaulizwa huyo youth nani naitwaje? I think mpaka hiyo time walikuwa wameadd Rish Kamunge kwa group ya youth. Hiyo Karanja akaniita. Kaniambia, "Luciana, juu Swings Mono ni beshta yako, si uongee na wao, aongee na kina agency wengine, walete nani? Walete youth walete politician wakuje." Mi kaambia hapana, siwezi ongea na Swings na juu mi because I'm not part of the team that is planning, siwezi mwambia, but ikaambia I will do my best nimwambie. Si kufanya hivyo. Now remember, huyu mwenye anasema Karanja ni chairman wa youth, so haizi come from anywhere. Unaona? So ni kama sasa inakuja anatumwa. Mi nikamwambia mimi hapana, sitaweza. Then akanicall around kitu saa 8 ya usiku. Akaniambia, "Luciana, uliongea na Swings?" Kaambia hapana, sijaongea na yeye, kesho nitampigia simu. Aya, asubuhi tena around asubuhi hivi tena akanicall. Akaniuliza, "Uliongea na yeye?" Nikamwambia niliongea na yeye but he will think about it. So hiyo story nikanyamazia. Ndio maana hata story ya Gen Z mimi nilikuwa kuja tu kujificha. Siwezi simamia, siwezi enda pale hivi ni represent youth ya JCM in terms of politics, and deep down nilikuwa najua whatever they are standing for si ukweli. Aya. So ikakuwa tu hivyo wanacheza chini. Finally, by the way, nilikuja nikafukuzwa church after ameona I'm not cooperating with them. Sipelekwi pa nini mpaka ikafika pahali nikatolewa kwa church na nikatolewa youth leader. Yeah. So those are things I can say. About Teacher Shei, I know even the day he commented about this, he know ananichukia. He hates me with because amekuwa na hii tabia ya kudanganya wasichana wanamtumia. Ndio amekuwa akiwekwa na madem by the way. And actually maybe alilipwa zikamweka. So mimi ndiye kuna dem amekuwa akidanganya, no dem ndiye alimwacha na alimwacha juu yangu because after advising the lady, the lady aka open up kwangu na hivyo ndivyo iliisha. So Easter story alikuwa church juzi hiyo ya JCM and all that.
Mama, mama yangu.
Yeah. Yeah, so niko nazo, niko mpaka na hizo messages. Actually Teacher Shei alikuwa na fuel, anafueliwa gari na huyo dem, analipa rent na huyo dem. Si hakuna time Teacher Shei alikuwa anasema anataka kufungua studio. Alikuwa amedanganya huyo dem amtumie 200,000, juu dem ako nje, anafanya kazi nje Gulf, amwekee studio. So the lady wakati aliona mimi nafanya story na media, so she wanted like to surprise him. Akaniuliza kuja inbox, akamuuliza, "Hey, nataka ABCD and all that." Nikamwambia, "For who?" Akaniuliza, akaambia, akanitumia kamera, kama hii kamera ati niliambiwa ni 150,000. I'm like, kamera yenyewe ni 150,000, hiyo kamera ni 60,000.
So that is when I came to learn about Teacher Shei and everything. And that is why uliona siona kuna kitu alikuja akasema pale chini ati some sijui TikTokers, sijui middle class TikTokers. He was trying to address me. Yeah. But to him. So yeah, that's what mimi naweza sema for now.
And I said again, Peter, Teacher Shei thought akona information mingi sana.